Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Bwana abariki andiko. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya siku ya leo. Jesca anasema hata kama mwili wake utaugua na kuharibika, tunalo jengo mpya ambalo limeandaliwa kwa ajili yake, ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bilibwa byalombelwa ni zilulu zyosi, zinzira zizabu zingelekanawa. Manyale ya malika ikuza shirabaho shibaba isamika shirali budiku.
Jesca anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa hatakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akawaambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema ya kwamba lazima umwamini. Aaminie Kristo hata akifa hajakufa kabisa. Mama wetu Kohani Jesca hajakufa, mama analala. Tutafanya vizuri, tutakutana na mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba twajua nyumba hii ya Jesca ikiharibiwa hapa duniani, tunalo jengo ambalo limejengwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu lisiloweza kuharibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwili wa Jesca tunapoutazama tunasema imeharibika, lakini kuna nyumba ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mama Jesca, nyumba isiyoweza kujengwa kwa mikono ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bana ba Jesca, mukubikibi, mmelia, relax. Ninajua ni uchungu, tulieni, tumwachilie mama wetu aende akaishi katika jengo lake mpya, lile jengo lisiloweza kujengwa kwa mikono ya mwanadamu. Jengo la mwanadamu litaharibika. Jesca alikuja kupitia kwa tumbo ya mwanamke, na Mungu akasema tumbo inayozaa mwanadamu haimuweki kuishi, yeye huisha na kuisha, kuondoka kama kivuli, yeye anakufa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna nyumba nzuri kuliko hii nyumba ya Jesca imeharibika. Nyumba yake nzuri imeandaliwa, iliyojengwa kwa mikono ya Bwana. Kwa hiyo wana wa mama Jesca, tuachilie mama wenu aondoke vizuri. Huu ndio wakati wake. Huu ndio wakati malaika wa Bwana wako tayari kumshangilia mama Jesca. Wakati mtu anazaliwa ulimwenguni, mbinguni malaika huomboleza.